Kwamba mwanaume ni nani na mwanamke ni nani. Hizi tafasiri haziko rasmi, lakini zina nguvu ndani yake, kwa sababu hata waliotoa tafasiri zingine si ni watu. Nikatoa tafasiri kwamba mwanaume ni kijana jasiri ambaye anaamua kutokumwamini sana baba yake na mama yake kwamba wanaweza kukidhi mambo fulani ya kwake. Anaamua kutafuta binti wa watu na kuweka imani yake yote kwa huyu, kwamba huyu atakuwa msaada sana kwangu, huyu atafanya 1 2 3, huyu. Ndio maana anaamua kuondoka nyumbani kwenda kuishi na huyu binti, akijua huyu binti ndio kitabu cha majibu ya maswali yake. Maana wazee wameshindwa kujibu baadhi ya maswali, huyu ndio commentary, huyu ndio atajibu yote. Anakuja kushangaa hajatafuta kitabu cha majibu, ametafuta kitabu cha maswali. Yaani chenyewe ndo kinataka majibu kwake. Binti, tulisema binti ni dada jasiri anayeamua kuiacha familia yake na kuamua kwenda kuishi na kijana ambaye anamwamini kwamba majukumu yote aliyotakiwa kufanya baba atafanya yeye, majukumu yote aliyotakiwa kufanya mama atafanya yeye. Kwa hiyo anawaga kwa mbwembwe kwamba baba na mama bye bye, naenda kwangu jamani, bye bye. Yaani kana kwamba akifika kule atapata tulizo la moyo. Mungu wangu, ndani ya muda mfupi anaanza kumkumbuka baba na mama. Anamwambia mume wake, naomba nikasalimie. Unaenda kusalimia nyumbani, nimewakumbuka. Wakati mwingine mwe mnawauliza, anaposema naaga, unasema umekumbuka nini hasa? Kitu gani kimekosekana hapa? Kuna maneno alikuwa anaambiwa na baba yake ameyakosa. Kuna maneno alikuwa anaambiwa na mama yake ameyakosa. Kuna maneno ya faraja, akifanya jambo baba yake alikuwa anasema, binti yangu, ai, safi. Ndio yes, yes. Anavimba kichwa. Sasa huku anakutana na jamaa akifanya jambo hapongezwi, anakosolewa. Hapongezwi, linatafutiwa kasoro. Aseme Mungu wangu, angekuwa baba hapa angenipongeza. Angekuwa baba hapa angesema hivi, angekuwa mama hapa angesema hivi, lakini limujamaa halina shukurani. Huyu aliyesema nitalinda uaminifu wangu kwako, nitakuwa mwaminifu kwako, anakutana na message kwenye simu zinamvunja moyo kabisa kabisa kabisa. Message anakutana nazo, maana wengine hawajaweka password, anaingia huko, maana wako wa mama watukutu, unatafuta pressure. We pekua pekua, utakutana na visivyo kuhusu. Unapekua pekua, ngoja nione kama kweli ile nadhiri aliyoweka iko sawa. Ndio maana nikwambia siku hizi wanaume wengi password yake nafuu ya flyover ya London. Yaani password anaenda kushoto kulia, anapandisha, anakuja hivi, ndo anamalizia ya kwenda Buguruni. Yaani mpaka yeye mwenyewe kuifungua simu yake. Akitaka kufanya jambo anakuambia subiri kidogo, subiri kidogo. Ana kazi ya kupanda flyover, anakwenda ya Ubungo, anaenda ya kushuka, anaenda ya Tazara, anachokificha hapo anajijua. Yawezekana sio mwaminifu wa kutunza nadhiri aliyoweka ya ndoa yake, alishaivunja zamani. Siku moja niliongea maneno magumu hapa, nikasema wakati mwingine tunawalaumu watu waliotangaza kuwa na mitara. Tunaona hawa hawatendi haki, kwani wana mitara? Mimi kiasi fulani nasema nafuu ya hawa baba wameamua kujiweka wazi kwamba mimi siwezi kulizika na mmoja, nataka saba. Nataka niwe seremani wa kizazi hiki, kuliko sisi ambao tumekubali mbele ya madhabahu. Nitakuwa na haka kamoja, wewe nitakuwa na wewe mpaka kufa. Hapo hapo ukiwa madhabahuni, hapo hapo unakula kiapo. Wale Washereheshaji, unaanza kuangalia kwamba nisingefanya haraka huyu. Yaani hapo hapo mnakula kiapo, unavunja hapo hapo. Wanakuja kukupepesa. Nilibugira, hii ndio kifaa hii sasa. Huyu ndio, ai, sijui kwa nini nilichelewa. Yaani unavunja kiapo hapo hapo. Dada na yeye wanakuja wakaka, wamechomekea, wamekula mikanda, wamechora, oh, sijui vitu gani. Sasa Mungu wangu, yani nilianzaje kubeba na mdudu huyu? Yes. Anasema kifasi hiki hapa, ona likijana limeenda hewani, liko vizuri, litanashati. Anamwangalia wako wake kwa wizi wizi, anasema muone kwanza, ana sura ya tafadhali nipigie, alafu amekaa mkao wa ajabu ajabu. Aseme Mungu wangu, anyway niko madhabahuni. Ndio maana unakuta mtu wakati mwingine amesikitika, yuko hapo, mchungaji anasema sema maneno haya, ongeza sauti. Yaani kumbe moyoni anasema mchungaji angekuwa ni huyu ningetamka kwa sauti, angekuwa ni huyu ningetamka kwa sauti kubwa. Yaani anaanza kumkataa mwenzake hapo hapo. Unavunja nadhiri ukiwa madhabahuni. Wanakuja watu wengine anasema nipige picha, nipige picha na bwana harusi. Kanakuja hapo kamekula perfume yake vizuri, kako vizuri. Sasa nipige picha na bwana harusi. Bwana harusi anasema huyu ndo alitakiwa sasa, wewe ndo mmiliki halali huyu. Muulize jirani yako, umeilinda nadhiri ya mwenzako? Anasemaje? Na nyie vijana ambao mnatarajia kuoa, utakuwa tayari kuilinda nadhiri?